And what are your expectations in this coming exhibition next week?
Definitely, first of all, to expand our business network. We also think it's the right platform to scale up our business. And another expectation is to get to speak with decision makers. And we also want to know what's happening in the property industry so that we can see if there is a chance to do business with property.
Yeah, with the expo, we're very excited. We want to expose ourselves more. We want to find out what the people in Dar es Salaam want and to do networking. And yeah, that's what we are striving for.
We are here from the in the industry from past 60 years. We are there from Kenya, and we are there in Dar es Salaam from past 6 months. We are operating here. We will be expecting a lot of contribution from all the developers from the in and around the city.
Mimi nafikiri forum hii itakuwa ni platform nzuri sana kwa sisi watu wa taasisi za fedha ambao tunatoa fedha kwa ajili ya kuwapatia wananchi kuweza kujenga au kununua nyumba. Kwa hivyo tunategemea forum hii itatuwezesha kutukutanisha na wateja wetu, lakini pia na wadau wengine katika sekta hii ya nyumba.
Mimi naitwa Eunice Chiume, mimi ndio mkuu wa idara ya uhusiano ya NSSF. Na kwa kifupi tu kwenye maonyesho haya tumekuja kama mojawapo ya makampuni ambayo yanashiriki sana kwenye kujenga majengo mbalimbali ya biashara pamoja na makazi.
Galaxy Estate Management tunahusika na masuala ya kumanage majengo. Tuna manage majengo na tunafanya maintenance katika hayo majengo. Sasa ukiwa kama mtu umejenga jengo lako unatukabidhi sisi, sisi tunalitafutia wapangaji kwanza. Tukishalitafutia wapangaji tayari, kwa hiyo tunakusanya kodi, hayo ni majukumu yetu. Tunalipia kodi za serikali, masuala yote ya TANESCO tunalipia, bili za DAWASCO, kutafuta pale security groups, masuala ya usafi yote tunashughulikia sisi. Na maana wewe kichwa chako kimepoa sasa, shughuli zote umetuachia sisi.
Speak and Span ni kampuni ya usafi ambayo tunahusika na usafi wa manyumba, properties. Ndio sababu tumekuja actually kwenye maonyesho haya leo, ni kwamba unakuta hizi jengo zote wanahitaji usafi kwenye sehemu zao za common areas, na tunahusika pia na usafi kwenye nyumba za watu binafsi. Tuna vitu kama ya kusafisha carpet ndani ya nyumba, kusafisha sofa ndani ya nyumba ya watu. Pia tuna huduma ya kusafisha curtains ndani ya nyumba bila kuzishusha.
Tupo hapa leo tumekuja kuwaletea vitu vizuri wateja wetu, kuwaelezea tunahusika na nini. Kampuni yetu iko sasa ina miaka 10, imeanza mwaka 1999 na tunatoa ushauri kuhusiana na mambo ya property. Vile vile sisi tunafanya business plans, tunaandaa, tunafanya market studies.
Silver Ambience is a premium home with 2 BHK. We came here to marketing our this project in Tanzania. So people from Tanzania can invest in a small town of India.
Tofauti ya Crown Paints na hizo nyingine, kampuni nyingine, iko tofauti kubwa sana.
Mimi naitwa Jerry Mboya, tuko tumebased Arusha, tuna deal na renting residential and commercial houses. Tunatafutia watu title deed, wale watu ambao wako mbali. Tunafanya renting of nani collection, tuna collect rent on behalf of the landlord na tunawapatia, wanatupatia akaunti zao na tunawawekea benki.
Yeah, actually we are from the Ideal Development Limited. We have many projects here in Tanzania, in Mwanza, Arusha and Dar es Salaam. Like we have some warehouses, residential buildings, offices, villas and duplexes as well. So we are here for promoting our goods because this villa which we are constructing right now, you can never seen before.
These are the high standard villas which we are constructing and we will complete it in this year.
RE/MAX is a 40 years old American company, but now it's a global giant. It's in 100 countries and it's the biggest and best real estate network in the world. The main goal is real estate brokerage and consultancy, and me and my brother brought this company to Tanzania, and real estate sector in Tanzania has a huge potential, but it needs professionalism, organization, and certification. And we have brought all these best tools in the world to Tanzania real estate market.
So how is your business picking up?
It's very nice, but we are very new in this country. It's just 3 months.
When did you? Oh, 3 months.
Yes.
And you're already here.
Yeah.
Congratulations. So you have hit the ground running. You're already in the show.
Thank you very much. Thank you.
Welcome. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mimi nadhani kitu cha msingi cha kuzingatia kwanza ni wapate kwanza kupata elimu. Nikizungumzia elimu ni kwamba kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana wakati mtu anahitaji mortgage. Kwa mfano tukianza na kitu cha kwanza, sawa, ni ile contribution ya mteja, sawa. Kwa mfano mteja kabla hajapata mkopo anatakiwa contribute 20%. Sisi benki tunampa 80%. Sasa ile 20% mtu anaipataje? Kwa mfano mtu anataka nyumba milioni 100. 20% ya milioni 1 ni milioni 20. Huyu mtu anatakiwa ikusanye hii milioni 20, sawa, kwa kujua kabisa baada ya mwaka mmoja au miwili nitakuwa nimepata milioni 20, sawa. Alafu pia vile vile kuna kodi ambazo zinakuja baadaye. Huyu mteja anatakiwa awe na hiyo knowledge. Yeah.
Sisi kama Akiba Commercial Bank ni taasisi ya kifedha ambayo tunatoa huduma mbalimbali za kibenki zikiwepo mikopo ya wajasiriamali, mikopo ya makampuni makubwa, mikopo ya wafanyakazi. Tuna akaunti mbalimbali pia ambazo zina cover different age groups kuanzia za watoto, vijana na hadi watu wazima.
Mimi naitwa Linda Makange, niko Bank of Africa. Tuko hapa leo siku ya tatu tukiwa tuna tangaza au tunatoa mawazo tofauti tofauti kwa wateja ambao wana mpango wa kuchukua mikopo ya nyumba.
Benki ya CRDB kama mnavyotambua kwamba ni the leading bank in Tanzania, ni super brand, imekuja na product maalum ambayo iko vizuri kwa ajili ya Tanzania wote. Tunatoa mikopo ya mortgage ambayo tumebrand kwa jina la Jijenge. Ni mikopo ambayo inaenda mpaka miaka 20 na inatolewa kwa Tanzania wanaoishi ndani ya nchi na nje ya nchi pia, ambao wao wameajiriwa na waliojiajiri wote katika makundi mbalimbali. Ni mikopo ambayo ni nafuu kwa kweli.
18 kwa mkopo wa nyumba haiko juu sana,
Lakini pia haiko juu.
Watu wanaweza kulipa 18% kwa nyumba.
Wanalipa
Lazima niseme kwamba 18% ziko juu sana. Mwambie mkurugenzi Kimei kwamba nimepita kwenye bana, nimesema 18% kwa nyumba ni juu sana.
First of all, I'm Helena San from Exim Bank, doing retail product, dealing with the retail product here with my colleagues, Mr. Edwin and Miss Monica. Us as Exim, we do offer a lot of products, and one among of them is the mortgage.
We don't only look at the high-end market, we also look at the low-end market. Just like you look at, when you look at our stall, we have different kinds of products, different ranges, ranging from the, I don't want to say cheap, but most affordable to the most sophisticated. We have products for your baby, of course. Products like a lantern, a solar lantern is just one light. It looks like a lamp and it's very cost effective, it's very affordable. And I guess that baby in the shamba is able to afford it. It's like 25,000 shillings.
Na soko likoje? Watu wanachangamkia?
Well, soko lina changamoto yake. Sasa hivi tuna changamoto, kuna watu wameingia na bidhaa ambazo kwa kweli hata hazina guarantee. Kwa hiyo wanaziuza kama bei ya kutupa.
Mimi naitwa Deogratias Batakanwa na ni afisa mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa, shirika kiongozi katika uendelezaji wa miliki Tanzania. Mpaka sasa Shirika la Nyumba la Taifa ni shirika kiongozi katika uendelezaji wa miliki, na tuna miradi mingi ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuboresha maisha wa Tanzania hasa katika eneo la makazi.
Hapa tulipo katika maonyesho haya tumeweza kutangaza miradi yetu mbalimbali ambayo inauza hivi sasa na ambayo inakuja. Ambayo inauza hivi sasa ni mradi wa Mwongozo ambao uko Geza Ulole Kigamboni, na mradi mwingine ambao uko Kinondoni Hananasif.
Sisi ni Misha East Africa. Sisi basically tuna deal sana na sisi ni ma-agents wa kampuni ya Niro Granite Tiles. Niro Granite Tiles ni kampuni ambayo inatokea Switzerland, lakini due to globalization wana branches karibia sehemu nyingi Asia na Europe. Hivyo wana branches Spain, wana branches Malaysia, Indonesia na Vietnam. Sasa sisi mainly tunafanya import kutoka Malaysia. Hizi tiles ni aina moja, tuna deal na aina moja ya tiles ambazo ni porcelain tiles.
Kwa hiyo Global Land Solution ina deal mambo mengi disciplines kwenye mambo ya mauzo, mambo ya kupangisha, mambo ya kuendeleza ardhi, mambo ya property management, mambo ya investment. Hiyo yote tunafanya au tunajaribu kufanya kwa ufanisi ambao inaweza kutusaidia sisi wa Tanzania kuelewa kwamba sisi wenyewe tunaweza.
Sisi ni wanasheria, ofisi ya wanasheria, tumeamua tuje hapa tushirikiane na watu wa DarProperty kujaribu kuwaelimisha watu. Kuna mambo mengi sana ambayo watu hawajui kuhusiana na sheria za ardhi na mengineo mengi sana. Sasa kwa sababu sisi tunafanya haya mambo karibu kila siku, tukaona ni vema tuje hapa kwa sababu tuna department ambayo inahusika specifically kwa ajili ya vitu hivi, tukaona ni bora tuje tushirikiane nao katika mambo haya, especially kwenye event kama hii ambayo unakuta kwamba kuna makampuni mengi yanahusika na kwenye kuuza, kununua na vitu kama hivyo ambavyo yanahusiana na mambo ya real estate.
Yeah, tumekuja kushiriki kwenye maonyesho ya DarProperty Expo tukiwa tumelenga zaidi kwenye bidhaa ambazo zinahusiana na watu kwenye nyumba. Tulichokuja nacho ni mfumo wa kuchemshia maji wa kutumia nishati ya jua, na vile vile tumekuja na mfumo wa kuwasha taa kwa ajili ya barabarani, tukilenga kwamba Dar Expo Property tutakuwa tunaongelea mambo ya estates.
Watu wengi walikuwa wajui kama TLR Eclectic The Living Room inafanya biashara zaidi ya kuuza furniture za nyumbani. Kwa hiyo wakashangaa sana kuona office set iko hapa, wakiwa nafikiri wataona labda masofa ya nyumbani nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo imesaidia kwamba okay, wanajua tunafanya hivi. Kwa hiyo hata wateja wengine ambao ni entrepreneurs wenye ofisi ndogo ndogo wakiwa wanataka kufurnish ofisi zao, nao wameona wamefaidika, wamejua kwamba kumbe TLR wanafanya zaidi ya home furniture.
Hii event tumeanza kuiandaa tuseme way back, tuliamua kuleta the whole real estate solution under one roof kwa kuanza na magazine. Actually tulianza na website where tulikuwa tunajaribu kuleta matangazo ya nyumba and all the house equipment solution providers kwenye website. Then we saw in advance, we decided to bring the magazine ambayo tunaisambaza Arusha, Mwanza, Zanzibar na Dar es Salaam. Within this year by September tunataka pia kuexpand kwenda mpaka Nairobi. Tulivyoona it's expanding and people are wanaonyesha turnout nzuri, tukaona maybe tuwalete wote pamoja. Ndio maana tukaamua kuandaa hii exhibition kwamba tulete all these people that are important to us under one roof.
Mimi ningeshauri kwamba haya maonyesho yaendelee kuwepo na watu ambao hawajashiriki mwaka mwingine wajitahidi washiriki kwenye maonyesho kama haya.
Mimi nasema hivi, jambo kama hili tukio leo limeshaanza kufanywa hata miaka 5 hata miaka 10 iliyopita. Kwa sababu bado tunaangalia jinsi gani ya kufanya biashara ya real estate kizamani, kwamba mtu anajenga kutoka mfukoni. Unafanya fanya mambo yako huko, unajenga tofali kwa tofali. Inakuchukua hata miaka 30 unajenga tu nyumba moja. Sasa hivi mambo yamebadilika, kuna issue za mortgage.
First, let me say my opinions about the exhibition. It's better than I expected. We are very new in this country and we were planning not to attend this convention just because we are not ready enough. But if I missed this opportunity, I would regret for that.
We know we did our best. Yeah, it's good actually because it's our first time, so we think that we did our best. We had a little comments that we work on them and we believe by next year tutakuwa tumeimprove zaidi.
I must say that in my capacity as housing minister, this is the first time I'm seeing such a vibrant exhibition. So that's why I started by congratulating you. But of course, I have also seen quite about 2-3 international exhibitors from India, from Turkey, from other places. This is very encouraging, but I've also seen a lot of variety.
Of catering for different income groups. And I was encouraged by the high number of the presence of the banks which are giving mortgages. As housing minister, we are struggling on the government side to improve more housing finance and mortgage finance. And our firm actually is the mortgage refinancing company, which we are also growing slowly. Their job is to make sure that capital for real estate development becomes affordable. And I noted, of course, that the interest rates are still, some of them are still quite high, 15% plus, that's quite high. Ideally, you should be in single digit, 9%, 10, but realistically, that is not yet available. But I think that as we make more progress in terms of sourcing investment funds for these companies, for these banks offering mortgages, then we should be able to lower the interest rate. If we lower the interest rate, it means we make housing more affordable, but we also make the loans more sustainable, because the mortgages must be sustainable, because if people default, then of course the banks will take over the buildings, but the banks actually want back their money, they don't want the buildings.
Good evening. That's much better. Just want to unofficially welcome you because we're still waiting for some other people to arrive. And as that's going on, just feel at home. We got waiters and waitresses who will make sure that you're not thirsty. And of course, the wonderful music playing in the background. So as soon as we have our other guests arriving, when they will have arrived, then we will start. So karibuni sana. Clap better than that. Makofi tafadhali.
Good evening, everyone. Just to make it clear, it was never for free, boss. You remember that check? Good evening. On behalf of DarProperty Tanzania and on behalf of DarProperty team and DarProperty Arusha, DarProperty Mwanza, DarProperty Zanzibar, you guys waited and sit on for hours. So today is time to relax a bit.
Thank you, Mr. Michael. Nice, brief, and sweet. Just how I like it. All right, we got quite a few things happening this evening. And of course, as the evening goes along, you will see what those are. And on top of that, we have a few presentations. They say that this is a great season, this rainy season is probably the best time if you're shopping around for a house because of one and one reason only. You'll be able to see where there's a swimming pool, if you know what I mean. How's that doing, you guys?
Why should I continue to invest in the property market in Tanzania? What is the prospect for the sector? As I have been introduced, by profession, I'm an economist and I've been working during the last 10 years. Another important fact is that despite such great growth, there's still enormous opportunities to expand growth. There's a need to expand that market base for a sustained growth. Another important fact is that the property market is having a Spillover effect. Most striking is the fact that the median age is 18, which is far below the Africa's average of 20. In fact, in Europe, the median age is 40. So what does that mean? 18 years means the majority of population are just entering the reproductive phase.
We got one more quick presentation. I think he was caught in the Dar traffic, but he's here. And he's going to be representing the National Housing Corporation.
For this moment, I just wanted to thank the organizer of DarProperty, the good initiative. And I appreciate for this because we expect forward to work together to make sure that the society are informed, they get a platform and make their own informed decisions of what will be the right investment for their life. At the National Housing Corporation, we are here to ensure that the society get the right to make decisions to buy property, investment for yourselves, for your family, and for your future. Apparently, we have a number of projects, different sites, satellite cities, standalone towers.
Kazi yangu yote inamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, unaenda, mie mpaka ni mawazo, mie mpaka ni kuwazawaza, we unaenda, unaenda, kama ile njia yako pata, kama ni maisha yako nenda, wewe dada, rail on, rail on, rail on, rail on, sing that's the way. Rail on, rail on, rail on, sing that's the way. Rail on, rail on, rail on, sing that's the way. Unampenda Lady Jaydee, unamzimia Zitto. Trust me, kwa siku tatimiza ndoto yako. You can be a boss, you can be a lawyer, you can be the president, you will be successful. Successful. Yeah. Twimbe, wakati wako ndio leo, leo kutimiza malengo yako. Yeah. Na kusi anza sasa, sasa, jishughulishe utapata. Yeah. Wakati wako ndio leo, leo, kutimiza malengo yako. Na kusi anza sasa, sasa, jishughulishe utapata.
From one honorable guest to another, right here, kwenye jengo hii. I don't know how busy some of you were with your plates, but as you were eating, we have been graced with the wife of the Honorable Prime Minister Mizengo Pinda. If you can just put your hands together and let's give a big round of applause to Mrs. Tunu Pinda, who has just walked in. Karibu sana.
DarProperty, the ultimate property guide.